Mchezo wa leo magoli 6-0 dhidi ya Jwaneng. Nani
Kipara, sijazimia kaka, niko hai, niko salama wa salmin. Watu wanipigia sana simu, wanajua nimezimia.
walijua umezimia?
Sijazimia.
Huwezi kuzimia sema.
Watu they are so worried. They are so worried, wanajali, wana hofu kweli kweli. Niko hai. Swali linasemaje?
Nawapongeza kwanza kwa ushindi ambao mmepata kwenye mchezo wa leo magoli 6-0 dhidi ya Jwaneng.
Kusema ukweli, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata. Ni ushindi ambao tulimuomba Mungu na Mungu ametupatia huo ushindi. Ni ushindi ambao tulihitaji sana na hatimaye tumeupata huo ushindi. Haikuwa kazi nyepesi, ni mashirikiano makubwa ya wachezaji, mashirikiano makubwa ya viongozi, serikali pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club. Tumefuzu sio tu kufuzu, tumefuzu kwa mara ya 4 mfululizo na tumefuzu kwa heshima na tumefuzu kwa kishindo kikubwa. Tumemtandika bwana Jwaneng Galaxy mabao 6-0 na tulitaka kulipiza kisasi la kwanza, lakini kutaka kuwaonesha Jwaneng kwamba wao ni katimu kadogo mno, ni watu dhaifu mno kucheza na Simba Sports Club. Na Simba anapohitaji kwenda robo finali, guys, tunakuaga tunabadilika vibaya mno. Tunakuaga sio watu wa kawaida, tunakuwa zaidi ya Simba ambaye wewe unamjua. Na hatimaye hii leo tumemtandika. Na mind you guys, tungeweza kumfunga Jwaneng bao 8 ama bao 9, lakini tunafanyaga makusudi Simba Sports Club tunamfunga mtu bao 7 bao 6, kwa sababu Afrika rekodi ya timu kufungwa mabao mengi inashikiliwa na nyuma mwiko. Alifungwa bao 8-0 na Jwaneng Galaxy na Raja Kasa, na sio zamani sana alifungwa bao 8-0 na Raja Casablanca, nyuma mwiko. Sasa Simba hatutaki kuivunja hiyo rekodi. Tunachokifanya, tunamfunga mtu 7, tunamfunga mtu 6, ili mradi rekodi ya Raja Casablanca kumfunga nyuma mwiko mabao 7-0, mabao 8-0 iendelee kubaki pale pale. Hatutaki kuivunja hiyo rekodi, na ndio maana tunamfunga mtu 7, tunamfunga mtu 6. Rekodi ya nyuma mwiko kufungwa mabao 8 bila iendelee kubaki Afrika. Mnyama ana qualify kwa pointi 9. Sasa hapa ndio tunawarudia wale visebengo ambao walikuwa wanasema oh, mjifunze mjifunze, si uko nani. Mnyama amequalify kwa alama 9. Hao ambao wanasema tujifunze kwao hawajaweza kufikisha alama 9. Yaani kwa tafsiri nyepesi ni kwamba umechoka.
Hapana.
Tafsiri nyepesi ni kwamba kama sisi tungekuwa kundi moja na wao, yeye asingeenda robo finali. Robo finali angeenda timu ya kwanza mwenye alama 10, wa pili ni Simba Sports Club mwenye alama 9, na watatu angekwenda Wydad mwenye alama 8. Yeye mwenye alama 8 angeishia hatua ya makundi. Ndio uone tofauti ya ubora wa mnyama Simba Sports Club na watoto wadogo. Unataka kumpa Shomari Kapombe mchezaji bora, unakumbuka Che Malone Fondoh amefanya kazi ya kutukuka pale katikati, basi unasema mgeni rasmi Inonga awe mchezaji bora. Unakumbuka aya, kumbe kuna Fabrice Luamba Ngoma amewakata katikati pale, ikawa imegawanyika pande mbili kama vile maji ya bahari na chumvi hayaingiliani, huku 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 huku. Kazi ya Ngoma. Basi wakati unataka kumtaja Ngoma ni mchezaji bora, unakuja kukumbuka kuna Babacar Sarr kabla hajaumia alifanya kazi ya kutisha, lakini baadaye akaja Muzamir Yasin akawa anapiga pasi ndefu namna hii, yani basi unachanganyikiwa. Basi acha awe Ngoma mchezaji, awe Chama mchezaji bora, amefanya maajabu. Unakuja kukumbuka kuna Saido Ntibazonkiza amefunga, ametoa assist, amefanya balaa kubwa hii leo. Basi Saido aya, unakuja kukumbuka kuna Pa Omar Jobe amefanya kazi ya balaa kweli kweli hii leo. Basi mchezaji bora hii leo awe Chasambi Ladack, mtoto wa maajabu. Yani unavurugu nani awe mchezaji bora hii leo. Baadaye unakumbuka Kibu Dennis.
Naye kafanya kazi kubwa hii leo. Basi mwisho siku nasema wachezaji wa Simba wote hii leo wamefanya kazi bora na wote ni wachezaji bora.
Lakini pia Ahmed, tumezungumza na msemaji wao ama afisa habari wao, amesema kwamba wachezaji wao walikuwa wakitapika, wakijisikia vibaya, wamejisikia uchovu. Haya ni maneno ya mkosaji ama tunaweza tukahitaji?
Maneno ya mkosaji hayo, na kuna taarab ni maneno ya mkosaji, ya mkosaji. Malizia kidogo.
Aha.
Haujui?
Anikosesha
Hey. Hainikoseshi? Hainikoseshi raha ya kunywa maji. Kama sikosei ni Zanzibar Modern Taarab.
Kwa makirikiri wanaimba taarabu.
Ni Zanzibar Modern Taarab hiyo. Kama wametapika basi wamekula vyakula vya hovyo, na hizo ni shida zao. Sisi tushamfanya vibaya, mnyama amekwenda robo finali. Na mind you guys, mnyama amekwenda robo finali kwa alama 9. Simba Sports Club amequalify kwa alama 9. Yaani tafsiri yake ni kwamba kama sisi tungekuwa kundi moja na nyuma mwiko, nyuma mwiko asingeenda robo finali. Angeenda robo finali, angeenda robo finali Al Ahly mwenye alama 10 sijui. Wa pili angekuwa ni Simba Sports Club mwenye alama 9. Watatu angekuwa ni Wydad Casablanca mwenye alama 9. Hao wenye alama 8 wasingeingia robo finali. Ndio uone tofauti ya Simba Sports na vitimu vingine. Nakumbuka mnyama anaingia robo finali akiwa amefunga mabao 9 na tumeruhusu mabao 2 tu. Ndio mjue hii ni timu bora kiasi gani.
Ahmed, kipi kilikuwa kikukupa imani kwamba wameenda washamba washamba afu sisi wenye michuano kwa nini tushinde?
Na nyinyi mmeona wenye michuano yetu namna ambavyo tumefanya, sio tu kuqualify, tumequalify na kipigo kibaya, tumemfanya mtu vibaya, tumequalify kwa alama 9, tumequalify kibabe, tumequalify mbele ya Wydad Casablanca, timu namba 2 kwa bora barani Afrika. Anakwenda anaishia hatua makundi, Simba anakwenda robo finali. Na ndio maana nikasema kama kuna washamba shamba wamequalify, mnyama hawezi kuishia hatua ya makundi.
Kina nani hao?
Washamba.
Oya, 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 sema nini tunafanya kazi wanetu.
Sijazimia.
Semaji, mmetoa vipigo vikubwa vikubwa mkiwa mnaelekea katika hatua hii ya robo finali. Lakini nne tu kidogo afya za watu zinatetereka na zimia. Hii tunazungumziaje?
Ni ushamba tu huo kaka. Ni ushamba tu. Ni ushamba tu. Simona mimi nimempiga mtu goli 6 alafu niko madhubuti.
Na hujazimia.
Au nizimie hapa?
Au wanaigiza?
Kuna ambulance.
Au wanaigiza trending?
Kuna ambulance. Au nizimie.
Shukrani Ahmed.
Asante sana baba.
Kwenye mchezo wa leo magoli 6-0 dhidi ya Jwaneng. Nani?
Kipara.